Kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niiweke pia nipate kutubu. Ewe Baba yangu, ewe Mungu wangu, mapenzi yako, mapenzi yako daima kusifu, daima kusifu. Kila siku Yesu nena sasa, vile kwa upole nong'oneza mioyo yetu, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo, daima utashinda, daima wewe ni mshindi. Uchaguzi ni wako. Nisikie maneno, uachwi upweke kila siku, kila siku Yesu nene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo, daima utashinda uhuru ni wako. Nisikie maneno, uachwi upweke. Sasa Baba, ni wakati wako umefika. Naomba nisahaulishe kila neno ambalo halitakiwi linene na kugusa masikio ya wasikilizaji. Naomba Baba, hilo neno Yesu lisahaulishe, lakini lile neno ambalo Baba unajua litampa mtu fulani nguvu ananisikiliza sehemu mbalimbali, naomba hilo neno Baba ndilo pekee likapatwe kuachiwa, likaguse masikio yetu na litupe nguvu ya kusonga mbele. Nena sasa Baba, nami ni tayari kusikia, na kutano hili nalo Yesu ni tayari kusikiliza. Zungumza Yesu, katika jina la Yesu, amen. Wakati Nuhu anaingia, inaanza Mwanzo 7 mstari wa kwanza. Nuhu anaingia katika safina. Nuhu anaingia katika safina. Na wakati Nuhu anaingia kwenye safina, katika Mwanzo 9 mstari wa 18, Nuhu anatoka kwenye safina. Mwanzo 7 mstari wa kwanza, Nuhu anaingia katika safina. Mwanzo 7 mstari wa 18, Nuhu na watoto wake wanatoka katika safina. Sikia nikwambie ndugu yangu uliyoko hapa, unapoingia kwenye taasisi yoyote, unapopewa cheo chochote, tambua unaingia, na kama unaingia, kumbuka saa yaja utatoka. Halo, halo. Yaani utambue hicho kiti ulichokalia ukaingia. Tambua kuna mwingine kama wewe alikuwa amekaa akakikalia na akatoka, na wewe umekuja ukakaa.
Sikia nikwambie, acha kiburi unapokalia kiti chochote. Tambua ni wakati wa kuingia, saa itafika utatoka. Kuwa na nidhamu. Haleluya, haleluya. Yaani unapopewa kazi yoyote, cheo chochote, heshimu unaowakuta, maana kama waliondoka, hata wewe unaweza ukaondoka. Haleluya. Mwambie jirani, ngeuke jirani yako, mwambie jirani, mwambie jirani, hata wewe utatoka tu. Haleluya, haleluya. Ikiwa uliingia, tambua kuna wakati utatoka. Nuhu aliingia kwenye safina, lakini saa ilifika na yeye alifanya nini? Haleluya, haleluya. Sikia hii, wakati kwenye safina, ndani ya safina kulikuwa, ndani ya safina kuna kenge, kulikuwa kuna simba, kulikuwa kuna madudu yanayowashawasha ndani ya nini? Kulikuwa kuna nyoka ndani ya nini? Kulikuwa kuna kasuku ndani ya nini? Kulikuwa kuna tembo anayearisha. Halo, mnajua tembo akiarisha, si mnamjua wenyewe? Na kinyesi kinanuka kama na pia hata nguruwe walikuwepo. Halo, walikuwa ndani ya nini? Ndani ya nini? Lakini na harufu ilikuwa mbaya ndani ya nini? Lakini pamoja na harufu mbaya, Nuhu alitulia ndani ya safina, hakutoka ndani ya safina, maana kwenye safina ndiko kulikuwa kuna usalama. Haleluya, haleluya. Sikieni waambieni, acha ujinga eti naacha kanisa kwa sababu umekaa umekwazwa. Sikia, ndani ya kanisa kuna vinyoka viko huku ndani, kuna kenge wako huku ndani, kuna wapiga makelele makasuku wako huku ndani, harufu mbaya za uzinzi ziko huku ndani, lakini tulia ndani ya safina. Jamani, haleluya! Ndani ya safina kuna harufu mbaya. Tena utasikia hata kwa mzee wako wa kanisa, ni safina hiyo. Ukitoka nje kuna maji utazama. Tulia ndani ya kanisa. Haleluya! Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, mwambie jirani, tutabanana huku huku, hatoki mtu. Haleluya, haleluya! Yaani harufu mbaya zitasikika huku huku ndani ya kanisa. Yaani washawasha wapo, wanakuwashawasha kwenye kwaya ili wache kwaya. Acha ujinga, tulia ndani ya kwaya. Haleluya! Yaani ndani ya kwaya kuna mtu atakusema huyo ni kasuku tu kwenye na safina, mwache aseme, wewe songa na Bwana. Haleluya! Tulia ndani ya nini? Ndani ya safina ndiyo kuna usalama, ndani ya safina ndiyo kuna wokovu. Licha ya kusikia harufu mbaya ndani ya kanisa hili, nimefiwa na Bwana, ndio Bwana amechagua kuwa chombo cha wokovu wako. Tulia ndani ya safina. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani, jirani, tulia ndani ya safina. Haleluya, haleluya. Wakati Nuhu anaingia ndani ya safina, alikuwa kabla ya kuingia, alikuwa ni mfundi ujenzi, alikuwa anajenga, alikuwa ni injinia. Wakati Nuhu akiingia ndani ya safina, alikuwa ni injinia, alikuwa anajenga. Lakini baada ya Nuhu kutoka ndani ya safina, akawa ni mkulima. Halo, halo, sikia hii, jifunze kubadilika kutokana na majira. Halo, jifunze kubadilika kutokana na majira. Soma upepo. Wewe sasa hivi unauza zile za kuvaa maski sasa hivi kweli kweli, sanitizer sasa hivi kweli. Kila mbu na majira yake. Halo, halo, mwambie jirani, kila mbu na msimu wake.
Soma majira na nyakati. Haleluya, haleluya. Badilika kutokana na majira. Wakati Nuhu anaingia kwenye safina, aliona biashara ya ujenzi inalipa, lakini baada ya kutoka kwenye safina akaona biashara ya ukulima inalipa, na ilimlipa. Haleluya, haleluya. Na ile biashara ilimlipa. Ukifanya jambo kutokana na majira, itakulipa. Halo, halo. Hivi najua hili lote unauza masweta, ndugu yangu. Jamani, kweli kweli, badilika kutokana na majira. Haleluya. Jifunze kusoma majira. Na nikamwangalia huyu Nuhu wakati anaingia kwenye safina, yale maji, halo halo, alikuwa anayakimbia maji, maana maji yalikuwa ni maadui. Maji alikuwa anayakimbia, maana maji ndio yalikuwa ni maadui wake. Sasa akaingia ndani ya nini? Ndani ya nini? Akayakimbia yale. Sikia nikwambie, lakini wakati wa kutoka yale maji ndio alimsaidia mizabibu ikakua, yakawa rafiki yake. Halo, sikia nikwambie hii, acha kuwa na maadui wa kurithi. Hujanielewa? Hata wewe baba si uko unajua, na wewe mama ulioko hapa si unajua? Si unajua? Unaomwambia mtoto wako yule mama yule, mlikuwa mnakula ugali pale mezani, yule yule na roho mbaya, yaani watoto wangu yule hata msimsalimie, yaani muone muone. Alafu yule mtoto naye anashikwa na anaanza kumchukia yule. Hata kwenye kwaya si mnajuana, hata kanisani si mnajuana, unasikia yule pale, wewe muone tu vile alikuwa mbaya kwako kwa wakati wako. Kuna wakati anaweza akatumika kuifanya mizabibu yako istawi. Halo, acha maadui wa kurithi. Halo, yaani unajua kwenye simu kuna kitu kinaitwa kushare kwa Bluetooth. Una share na Bluetooth. Yaani share, hebu share, washa Bluetooth yako, anawasha alafu una share. Hata masuala ya sasa hivi. Yaani anaambia unajua yule anashare uoni, anashare uadui wake na Bluetooth na rafiki yake. Au cha ajabu sana. Huyu rafiki yake anamchukia. Sikia nikwambie, Bible inasema wapendeni maadui. Haleluya. Mwambie jirani, jirani, acha maadui wa kurithi. Geuka upande mwingine, mwambie jirani, jirani, acha maadui wa kurithi. Haleluya. Kuna wakati maadui wako Yesu anaweza akawatumia wakakusaidia kuvusha hatua moja kwenda hatua. Sinamjua yule binti Farao alikuwa ni adui wa Waebrania, lakini yule ndio Mungu alimbadilisha akamsaidia Musa hadi Musa akasoma na akaenda ikulu na akasoma shule za Kimisri. Sikia nikwambie, Bible inaposema wapendeni watu wote, Biblia inamaanisha kuna wakati yule adui wako Mungu anaweza akamtumia yule yule akabadilika akawa ndio sosi ya kuvuta uende mbele. Halo, kuna baraka zetu nyingi tumezikosa kwa sababu tumewachukia watu. Tena saa nyingine ni kwa sababu umeambiwa na mtu ubaya wake na wewe ukauchukua kama wa kwako, ukaanza kumchukia, baraka zako zikashindwa kutokea. Wapendeni watu wote, hata wale wanaochukia wawazeni mema. Bible inasema kipimo kile mtakachowapimia wengine, nanyi mtapimiwa hicho kiwango cha kujaa na kushindilia. Unavyojenga chuki kwa mwenzako ni sawa na mtu anayekunywa sumu mwenyewe alafu anategemea afe mwingine. Mwambie jirani, umeipata hiyo? Halo?
Wapendeni watu. Haleluya, haleluya. Sikia.